Lakini wao ni katika wenye khiana na Uislamu na Waislamu zaidi hata ya Mayahudi na Wakristo. Ukitizama katika vitabu vya historia, Albidaya wa Nihaya, tarikhi ya Alimamu Tabari, Tarikhi al-Umam wal Muluk, na vitabu vingine vya historia, utagundua kwamba wao ndio wa kwanza walimfanyia khiana Ali bin Abi Talib pale walipomhamasisha Ali bin Abi Talib aelekee Sham kwa ajili ya kukabiliana na Muawiya, alafu wao wakamhini, wakaanza kurejea nyuma na wakarudi majumbani mwao. Lakini pia ukitizama katika kipindi cha Al-Hasan, alivyotawala Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, waliendelea kumhamasisha na yeye pia hivyo hivyo, lakini wakamfanyia khiana. Ameeleza haya Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Lakini haifichikani pia khiana ya Shia Rafidha katika mauaji ya kumuua Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kwamba wao ndio walimuua Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, pamoja na kudai kwao kwamba wanampenda. Na ndio maana Al-Imam Tabari katika kitabu chake cha Tarikh al-Umam wal Muluk ametaja maneno ya Al-Husayn akisema, Allahumma fahkum bainana wa baina qaumin da'una liyansuruna faqataluna, ewe Allah, hukumu kati yetu sisi na watu ambao walituita wakatunusuru. Watu wa Kufa walimuita Al-Husayn kwamba njoo tutakupa bai'a, kiapo cha utiifu wa kiongozi wetu. Asema lakini tulipokwenda wakatuua. Na vipo vitabu vimeandikwa, mfano kitabu Man Qatala Al-Husayn, mwanachuoni huyu ameeleza na akanukuu nukuu za mashia wakubwa zikithibitisha kwamba wao mashia ndio walimuua Al-Husayn bin Abi Talib, lakini huku wakidai wanawapenda Ahlu Baiti Nabii, watu wa nyumbani kwa Mtume sallama, na kwamba wao ni kati ya Waislamu, lakini wao ndio wenye khiana na Waislamu na Uislamu. Ibn Kathir ameeleza matukio haya katika matukio ya mwaka 60. Lakini pia ukirejea katika vitabu vya historia, Al-Bidaya wa Nihaya, Tarikh ya Umam al-Muluk ya Imam Tabari, Al-Kamil ya Ibn al-Athir Abu Saadat, utakuta pia akielezea tukio kubwa la Shia Qaramita Al-Ismailiya Al-Batiniya. Qaramita ni moja ya makundi ya Kishia yenye ukafiri mkubwa mno, ambao wao ni katika Ismailia Al-Batiniya, waliwafanya khiana, kuwafanyia khiana Waislamu walipokwenda kufanya ibada ya haji. Wakati wanarejea wakajikusanya na kuwaua Waislamu. Waliwaua Waislamu katika matukio tofauti tofauti mwaka 294 Hijiria, 312 Hijiria na mwaka 315. Mwaka 315 pia walifanya khiana hiyo kuwaua mahujaji, na haya yameelezwa katika vitabu vya historia ambavyo ninaviashiria hapa, ili udiriki ukhatari wa mashia na uadui wa Shia Ithna Asharia na mapote mengine na khiana za mashia dhidi ya Uislamu na Waislamu. Soma historia utagundua kwamba hawa ni aladul khusum wal khawana, ni maadui wakubwa dhidi ya Uislamu na Waislamu. Alafu watizame Waislamu ambao wanajaribu kutumia hisia sasa katika matukio ambayo yanaendelea, awatif, kwamba wanauawa watu wanaosema la ilaha illa Allah, lakini la yudrikuna khatara rawafid. Waislamu wengi hawadiriki na hawajui ukhatari wa Shia Rafidha dhidi ya Uislamu na Waislamu. Miongoni mwa matukio yanayoashiria khiana ya Shia Rafidha ni tukio alilolifanya waziri wa Almustasim Billah katika daula ya Abbasia, anaitwa Ibn al-Alqami ar-Rafidhi Shii, kama alivyoeleza Ibn Kathir katika matukio ya mwaka 620 na 640 na 660 na ameeleza matukio ya huyu bwana waziri wa Almutasim Billah anaitwa Ibn al-Alqami ar-Rafidhi Shii.
Ambaye alisahilisha Tatar kuingia katika miji ya Baghdad na kuwaua Waislamu. Tatari waliingia katika miji ya Baghdad wakawaua Waislamu kwa wingi, rijalan wa nisaan wa shuyukhan wa auladan, wanawake, wanaume, watoto wadogo, wazee, waliwaua na hakuna aliyesalimika katika wao ila yule ambaye alikuwa ima ni Myahudi au Mkristo au aliyekimbilia kwa Ibn al-Alqami. Mshia huyo alifanya khiana kuwaingiza Tatar katika mji wa Baghdad na kumshauri Mustasim Billah. Wanawachuoni wa historia wanasema taarikhi, historia haijawahi kushuhudia mauaji mfano wa mauaji yaliyofanywa kipindi hicho, sababu ya huyu Rafidhi Shii, ya huyu Mshia Ibn al-Alqami. Bali baadhi ya ulama wanasema waliuawa Waislamu wasiopungua milioni 2 na zaidi. Lakini wakitaja Mashia, baadhi ya Waislamu wanaingiwa na hisia kwa sababu wasema la ilaha illallah. Wairani wanapigwa, watu wakawa wanalia, watu wakawa wana misimamo mikali dhidi ya wanaozungumza maneno kama haya, kuwasema Mashia au dhidi ya Mashia, kwa sababu la yudrikuna khuturata Rafidha, hawajui ukatari wa Rafidha. Kwa hiyo matukio kama haya yamenukuliwa katika vitabu vya historia.